Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angie.
Na wewe?
Kwa majina naitwa Brilisa.
Oh, kama gisi mlivyowasikia, mmoja anaitwa Angel, mwingine anaitwa
Brilisa.
Brilisa. Evane, niko na maswali machache napenda kuwauliza dada zangu kuhusiana na sherehe. Maneno ni rafiki yao na napenda kuwauliza kuhusu rafiki yao. Wanajisikiaje na wana ushauri gani kuhusu rafiki yao ya kwamba leo ilikuwa ni bridal yake shower na siku kadhaa atakwenda kwa mume wake. Nitaanza na Angel. Angel, unaweza ukatuambia how you feel rafiki yako Maneno leo ilikuwa ni bridal shower. Wewe kama wewe rafiki yake una ushauri gani kwake?
Mi sina ushauri yoyote, but I can just say congratulations to her and just I be blessing just like that. That's all. I don't got nothing ushauri, stuff like that.
Hivi Maneno kama Maneno alikuwa ni mtu wa namna gani kwako wewe?
She's a nice person. Ni mtu ndo like she can like ni mtu tu wa kusaidia watu, ni mtu wa vichekesho. She's nice. She's just a good person.
Okay, kama gisi mlivyosikia na ameshasema Maneno ni mtu gani kwake, tunakwenda kwa dada pale Bryceley. Tunapenda kujua Bryceley, wewe kama wewe, Maneno amefanya bridal shower leo, wewe kama rafiki yake una ushauri gani kwake kuhusu ndoa yake? Maana siku zijazo ataenda kwa mume wake.
I don't have no ushauri. I don't.
Sasa itakuwaje hauna ushauri? Sema, watu wako wanakutazama, wanapenda basikie ushauri ya Bryce kwa rafiki yake. Rafiki yako mpendwa, mlikuwa mnacheza pamoja, eh? Ushauri tu kidogo tu.
No, I don't have no ushauri. I'm sorry.
Basi tuambie tu, Maneno alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
She was such a nice person. We had a lot of memory with her. So, yeah, but that's all.
Vipi, tutegemee na nyie wawili lini?
Huh?
Tutegemee lini Angel naye ataitisha watu na kufanya bridal shower kama hii yenye Maneno alifanya?
2028, mkwe tayari.
Kama gisi mlivyosikia, Angel anasema 2028 mkuwe tayari. Mkuwe tayari bana. Vipi Bryce?
I'm not ready, and I don't know which year. I'm not ready for that.
Lakini mtu akifika hapa sasa hivi pa na kuuliza Bryceley, uko na boyfriend?
Private. Private. Ni vitu ya private.
Swali inasemekana kwamba Bryceley, uko na boyfriend?
Kaka. Ni vitu ya private.
Evane, tunashindwa kuelewa private. Eh? Tunauliza iko na boyfriend au hana boyfriend? Ni ndio au hapana tu, si ndio vile?
Right now, I am in a talking stage, but yeah, talking stage niko naongea naye, but sio like boyfriend.
Oh. Sawa, kwa hiyo bado mnazungumza. Haijafikia kikomo ya kuitana boyfriend and girlfriend. Vipi Angel, utatuambia na wewe uko kwa sababu ushatuambia 2028 tuwe tayari.
Actually, no, but that's the year napanga I'll get married. Like, hapana, but that's the mwaka kama ndo here ndo napanga me I'll get married. For me, that's all.
Okay, poa. Hii nitauliza hii swali ni ya kila umoja kati yenu. Angel ni mwanaume wa namna gani ambaye Angel anasema kwamba huyu akini approach nitamkubalia, huyu akiniambia atanioa nitamkubalia? Unaweza tuambia ni mwanaume wa namna gani ambao we Angel unasema kwamba mie naweza nikaolewa na huyu?
Actually, sina na type, but I just want my man to be kind. I could just, you know, akwe na respect, akwe mtu mwenye, vitu vya vingi vingi tu, a lot of stuff. I don't know.
Vipi kwako?
I want my man to be soft. Nataka kuwe soft, asikuwe na tabia kuongea na watu wa mingi. Na asikuwe anaonekana kwa masherehe.
Akuwe private yani.
Vipi? Wewe unasema mwanaume wako asionekana kwa masherehe. Wewe leo uko kusherehe. Kwa hiyo tuambie pale. Wewe unapenda mwanaume wako asiwe kusherehe, lakini wewe uko kusherehe. So hiyo sharti kama na hiyo, una uhakika mwanaume wako ataikubali kwa sababu wewe tayari uko kwenye sherehe?
Okay, sio eti nilikia kusherehe kazi napenda I had to come kwa sababu nilikuwa nacheza mle ndani, so I had to come to help them dance and to basically perform for her. It's not that like I'm supposed to be here, no. And I don't be on parties like that.
Eh bana, mimi naweza nikasema asante sana kwa sababu mumenifurahisha na umependeza sana. Umependeza sana kabisa. Sana tena sana.